Au kwenda nje. Kuna nchi zingine wakisha kuona positive wanakubali. Watamsaidiaje? Tuondoe ile alama iliyokuwa kwenye damu, utaita labda antibody na nini, akimisi hivi, najua ni copy. Tukishaiondoa ile, huyu mtu hana sababu ya kula ARV. Unamlisha ARV kwa sababu gani? Ndio unaita lugha zako sasa, tupasue mfupa tuangalie, au kama wamevaa gamba.
Lakini una habari hichi kipimo sio cha kusema, hichi kipimo sio cha mwisho.
Sasa ndio hapo na mimi nilimuuliza profesa, tena wote maskini wameenda shule kuliko sisi.
Kwa sababu anyway
Nikamwambia wenzetu, hichi sio cha kuthibitisha, tunakubali. Kinachotuthibitishia ni kipi? Hili ndio swali. Ni kipi ili huyu mgonjwa akapime? Hata huyu mgonjwa wangu tuseme amepata negative, si ndio? Unasema hichi sicho, lakini si ndio kinauzwa nchini?
Hivi unajua na mimi naanza kuvuta hisia hapa. Nakumbuka wakati niko huko CTC natoa dawa, kuna wagonjwa wangu walikuwa wanapotea, wanaenda huko kwenu Kigoma. Akirudi huyo mgonjwa na sisi kimpima, yuko negative. Alafu kuna kaka mmoja naye ni Dr. Kalinga tiba za asili, yuko Morogoro na huko nako ana ofisi. Aliyekuwa anakuja kwangu ananiomba vipimo hivi. Daktari, naomba na wagonjwa wangu. Wengine wanatoka Arusha, wanatoka wapi? Naye ni mtu wa Kigoma. Ananiambia daktari, mimi natibu. Yaani huko Kigoma kuna dawa moja ambayo ukinywa inatoa mstari unakuwa uko negative. Nimeona hata wagonjwa. Ni kitu ambacho kipo, ni kuna dawa ambayo ipo. Hiyo nani inatoka.
Sasa kama ikishatoka, okay, sasa ikishatoka tunampa mgonjwa ARV za nini?
Inakuwa idetect.
Ndio pointi ya msingi.
Sasa kwa mfano mgonjwa alishakuwa positive, si ndio?
Kwa mfano wewe na mtu kaja kaenda hospitali, mtu na rafiki yake au na mpenzi wake, vyovyote vile, ukagundua huyu ni positive, tutamwanzishia dawa kwa kuwa tumeona mistari miwili. Fine, tukamkuta huyu hana mistari miwili, kwa nini hatumwanzishi dawa?
Sababu imesoma negative.
Sasa kama tumepata negative, anakula ARV ya nini? Waoneeni huruma, wanateseka. Kuna watu wanakuja hapa wana tumbo, miguu imeondoka, shepu hawana, wana
Hapo nataka bado hizo dawa zimeshatoka siku hizi. Hatuna dawa hivyo tena.
zimetoka lini?
Ilikuwepo moja hiyo.
Juzi juzi
Ilikuwa inaitwa
juzi au lini?
Hizi hizo bado zinawazuru watu na sana nyingi.
Dolvinier.
Afanya research, watu wanadhurika sana sana
Sasa hizo tulizokuwa nazo,
Hizi bado
sana
huyu
zinawazuru watu.
sana.
atakuwa labda alikuwa anatumia zile za zamani.
Ya, wengi wengi wengi.
Kuna wengi wako CTC ambao unakuta mimi na mgonjwa wakati niko CTC alipata maambukizi akiwa mwaka 96. Kazaa mtoto wake naye yupo CTC. Yule sasa alitumia zile dawa akawa
Kwa hiyo tumalize mazungumzo yetu kwa tumefikia wapi. Mimi ninachoweza kusema nikukaribishe. Nimepeleka ushahidi wangu na wamenifurahi, wamesema Msigwa tukutane. Lakini tushakutana zaidi ya mara 4.
wanataka tena.
Wanataka tena. Sasa sijui wanataka kwa sababu gani, sijui. Wanataka tena. Kwa hiyo unaweza kutusaidia mawazo. Wao wamejipanga.
Naye akaja.
Unaweza ukaja Dodoma, tukutane Dodoma.
Tunakutana wapi? Tunafanya mdahalo. Mdahalo au
Sidhani kama ni mdahalo. Mimi nimethibitisha jamani na ushauri. Nimesema ARV kwanza ni nini? ARV inazalishwa na miti yetu hapa, ipo hapa ya kutengeneza ARV. Tunayo. Sema mahaba yetu sisi tunawapenda wazungu kuliko sisi. Tuziache hizo. Ila tuwe na ushauri, mtu achague. Kwa mfano mimi naweza nikala ARV, mwingine anaweza kala kitu kingine. Sasa unapoleta hoja kuwa hakuna suluhisho isipokuwa ni ARV, hatukatalii, ni mtazamo wako, lakini thibitisha. Mimi nimethibitisha kwenye 4A9, nimemuonesha rais wangu, bwana huyu mtu kakaa miaka 2.5 hajala ARV na mzima, anafanya shughuli zake zote na vipimo vyote vya hospitali vimesema yuko sawa. Sawa. Sasa wewe tengeneza hoja. Unasema hakuna hoja, leta sayansi, leta vipimo vyako, ili hata mimi kwenye kujifunza kwangu niweze kujifunza kupitia hapo.
Ndio tuletea watu watoe ushuhuda.
Si nimepeleka na vipimo na watu
Kama Mwamposa, ehe, eleza
hiyo nimepeleka na sehemu alipo na vipimo na kila kitu na risiti
na risiti za kupimia.
za kupima na hela nilizolipa.
Mpaka saizi watu wangapi ambao
Watu wengi sana, mimi na watu zaidi ya 6,000
kwa dadangu sasa bado nasoma nani post.
Amesoma lini mmenipima?
Bado umesema siku ilikuwa negative.
Ah, wewe mama.
Sasa msana mtu ndio
tofauti.